Kama haujaangalia part 1 hadi part 6 ya filamu yetu, basi angalia hizo kwanza ndio uje uangalie hii ili uweze kuelewa kila kitu kwenye stori hii. Jiwoo alivyomshika mkono Yang Hee, Yang Hee alipigwa shoti. Shoti za mahaba, si unajua tena. Akachomoa mkono haraka. Na Yang Hee akaanza kwa kusema kwamba ninaitaka hii kazi kwa kiasi kikubwa sana, na mimi ni mwanamke tofauti kabisa na wanawake wengine ushai kuwaona kwenye hii dunia. Na akaanza kumwambia kwamba mimi ni chef mkubwa sana ninayejua kupika vyakula vizuri sana. Na akadanganya bwana kwamba yeye alikuwa ni head chef kwenye baa aliyokuwa anafanya kazi hapo awali. Oya wewe, acha kunidanganya. Ulikuwa unafanya kazi pale kama waitress. Unakumbuka siku ile Jiwoo alienda mgawani kwa kina Yang Hee, na Yang Hee siku ile aliombwa awe waitress kwa sababu ma waitress na mawaiter walikuwa wamepungua sana siku ile. Lakini Yang Hee akamwambia, sikia, hebu nipe jiko. Akaenda jikoni bwana, akaanza kukatakata vitunguu pale, vinyanya, vinini, vimachungwa. Jamaa akasema, kweli huyu demu anajua. Na baadaye alipokuja kuonja kile chakula, Jiwoo akasema ni kweli chakula chako kitamu. Na hapo jamaa akamwambia nimekuajiri kama chef. Lakini wakatoka nje bwana kwenye bustani ya mshikaji. Yang Hee akaenda kubandika kibango fulani na Jiwoo akamwambia, oya, unafanya vitu gani hapa? Hebu fanya vitu kwa uzuri bwana. Ka Yang Hee kakakasirika, kakaanza kumfuata Jiwoo. Jiwoo akatoa simu yake na kuanza kumpiga picha nyingi sana Yang Hee. Baadaye sasa Yang Hee naye akaanza kugombana na Jiwoo kwamba futa hizo picha bwana, bwana futa hizo picha. Upande wa pili Ji-yok pamoja na timu yake yote wakapewa adhabu ya kuwapakulia watu chakula ofisini kwao. Imagine wewe ni team leader yani, au ni meneja wa kitengo fulani, alafu unaanza kuwapakulia chakula watu ofisini. Na hiyo adhabu walipewa na mama yake yule demu ambaye ndo bosi wake. Lakini upande wa pili pia Kim Yong naye alipelekwa jikoni kuosha vyombo, yeye pamoja na mwenzake yule demu yule. Lakini yule demu akamuuliza Kim Yong kwamba oya, Yang Hee ni girlfriend wako? Jamaa alifreeze kidogo, lakini hakumjibu chochote, akaendelea kuosha vyombo tu pia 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 pia. Yule demu akajua huyu sio demu wake, lakini mshikaji anampenda yule mwanamke. Baadaye timu nzima ikawa imeenda kupata chakula mgawani bwana. Sasa yule msichana bwana akati anaendelea kula pale nini, akauliza, hey Jiok, kwa nini umeamua kuja kufanya kazi kwenye kampuni ya mamangu? Na mamangu anakudharau kiasi hicho, na wewe una uwezo kabisa wa kwenda kufanya kazi kwenye biashara za babu yako, kwa nini uko hapa? Oya, Jiok akabidi abebe sahani yake na kuamua kusepa. Wafanyakazi wote walimind bwana, unaulizaje bosi maswali kama hayo? Lakini baadaye Jiok akawa ameenda ofisini kwake na jamaa akaanza kuwaza, mawazo yakamjia kichwani mwake kipindi hiko, kipindi cha neema, kipindi cha mambo mazuri ambapo kampuni ilikuwa inaendeshwa na baba yake na yule demu. Na yule mzee afya ilivyoanza kwenda mgogoro, na ndipo kampuni ikahamishwa kwenye uongozi na kupelekwa kwa uongozi mwingine. Jamaa alizama sana kwenye mawazo, alifikiria mno kuhusu hilo jambo. Lakini upande wa pili sasa giza limeshaingia. Jiwoo pamoja na Yang Hee walikuwa bado hata hawajachokana, yani wanapiga mastori pale nini na wanazungumzia kuhusu baa. Wanasema idea hii itafaa, ile pale itafaa. Na Jiwoo akasema nataka tufungue baa mchana tu ili wale watu walevi walevi wa ovyo wa ovyo wanaokuja usiku wasije wakalewa sana. Watu wanywe pombe mchana, wale chakula. Lakini Yang Hee akasema, idea ya kipuuzi hiyo. Nani anatakiwa kuja kunywa pombe mchana? Kabla hajaendelea kumbishia, Jiwoo akasema, oya, hii ni baa yangu mimi, na mimi ndo nitakayeamua namna ya kuendesha baa yangu. Jamaa akaondoka na kumwacha pale kwenye bustani peke yake. Akaondoka pale na kwenda moja kwa moja kwenye baa nyingine, sehemu nyingine, ambako akakutana na daktari wake. Na akawa anamwambia daktari wake kwamba dawa zake zimeisha, dawa za kumsaidia aweze kulala. Na wakaanza kujadili hapo, na hapo ndo tunagundua kwamba tatizo lake la kutokulala usiku na la uoga wa giza lilianza pale tu ambapo yule rafiki yake alipata ajali na kufa. Na tangia kipindi hiko jamaa amekuwa na hilo tatizo miaka na miaka na miaka. Na ndio maana hata alikuwa anataka baa yake ifunguliwe mchana tu ili isifike usiku, wateja wake wasije kaona kwamba ni muoga wa giza. Na dokta wake akamwambia acha upuuzi, andokana na hayo matatizo ya kijingajinga unayo yashikilia kwenye maisha yako. Huo sio hata ugonjwa kwako, unaweza ukaachana na hilo tatizo. Jamaa akaondoka na akaenda moja kwa moja nyumbani kwake, akajirusha kitandani kwake. Na alipokuwa kitandani kwake akatoa simu yake na kuanza kuangalia picha alizompiga Yang Hee pale bustanini siku ile. Na jamaa alionyesha kabisa kwamba ni kweli anampenda huyu binti, ni crush wake, na penzi linaanza Chipua chipua ndani ya moyo wake. Lakini upande wa pili pia Yang Hee akawa ameenda kwenye shifti yake ya usiku ambapo anafanya kazi kwenye sauna, anasafisha nini na baadaye analala pale pale. Akati anapitia picha picha zile, akawa anamuona picha za mama yake na nini. Akaja kwenye picha moja ya Jiwoo, na Jiwoo alikuwa kwenye simu, kumbe na kenyewe kalikuwa kanamfuatilia kwa upande fulani, kaka amempiga simu yani, lovely kabisa yani, mapenzi shata shata yanaanza kuchipua na picha zikawa zinamjia za mchana akati wanafanya wote kazi, mara huyu anamtizi huyu, huyu anamchokoza huyu, na vimapenzi na yeye vikaanza kumuingia ndani yake. Ilipofika asubuhi, Yang Hee akaenda moja kwa moja kwenda kuchukua pesa zake dirishani kwa bosi wake pale kwenye kazi yake ya sauna, na bosi wake akamwambia, naomba usije tena kazini kuanzia kesho kwa sababu kazi yako imeisha. Imekuwa hayo tena. Akakuchukua hela zake kwa huzuni nini, akasepa bwana. Alipofika sehemu akaona bango kubwa limechora picha ya Eiffel Tower ya Paris, na Yang Hee bwana ikabidi apige picha pale bwana. Akapiga picha, akapiga picha, akamtumia mama yake ili amuonyeshe mama yake kwamba yuko Paris, Paris. Oya, mama alifurahi sana kusikia mtoto wake yupo Paris tayari, ingawa blaza wala sijui kama hata alimuelewa. Sasa alivyorudi nyumbani ile jioni, wakiwa wanapata chakula cha jioni, yeye pamoja na mshikaji wake Kim Yong, akamwambia kwamba nimepata kazi kwenye baa mpya inafunguliwa. Alafu pia akamwambia kwamba nimepoteza kazi kwenye spa, ile kazi yangu ya usiku ambapo nilikuwa nalala hapo hapo. Sasa nitaomba unisamee, tuwe tunalala wote hapa, tuna share, mimi nitalala hapa sebuleni. Lakini Kim Yong akamwambia usijali, wewe utalala chumbani, mimi nitalala kwenye sofa. Lakini Yang Hee akakataa, akasema a, sitaki, mimi ndo nitalala kwenye sofa. Na hapo hapo Yang Hee akatumia muda huo kumshukuru sana Kim Yong na kumwambia asante sana kwa yote ulionifanyia kwenye maisha yangu, nitakushukuru milele. Na binti alivyolala pale kwenye sofa, jamaa akachukua blanketi nini na kwenda kumfunika, na akakaa pale kama dakika kadhaa hivi kumwangalia, Naye moyoni kwake kulikuwa kuna toka maupendo ya kutosha yani. Unajua jamani alikuwa anampenda kwa muda mrefu sana, lakini tatizo lake tu jamani ni zege domo yani. Siku iliyofuata asubuhi kama kawaida, binti mrembo akawahi kazini, kazi yake mpya kwenye baa ya Jiwoo. Alipofika pale akaita kweli Jiwoo, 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 mshikaji haonekani kwa. Lakini baadaye jamaa kumbe alikuwa yuko chini kwenye kaunta, akainuka bwana. Jamaa alivyoinuka, aliinuka ameshabadilisha nywele zake. Jamaa alikuwa ni mzuri mara 200 zaidi ya vile alivyokuwa mwanzo. Unajua alikuwa na nywele za blue blue. Na Yang Hee alishangaa kumuona jamaa amekuwa mrembo mara 200 ya vile alivyokuwa amemuona awali. Jiwoo baada ya kumuona Yang Hee ameduaa, akamwambia, "Ah, umeanza kufollow juu yangu eh? Umeanza kufollow in love eti mtoto." Yang Hee akamwambia, "Achana na mimi bwana." Lakini Jiwoo akasema, nimeamua kubadilisha muonekano wangu wote kwa sababu mimi sasa hivi ni mmiliki wa biashara na natakiwa nionekane vizuri. Akamwambia, na kuanzia sasa hivi naomba mimi uniite captain. Jamaa anapenda vyeo huyu balaa. Lakini wakati anaendelea kuongea, Yang Hee akamwambia, kwa nini unataka kufungua baa mchana? Jiwoo ili kuharibu yale mazungumzo akamwambia, usiku nina kazi nyingine, ninawa entertain wanawake wazuri wazuri usiku, sasa usinipangie. Baadaye akambandika kikaratasi shavuni, na kile kikaratasi kilikuwa ni tangazo la maombi ya kazi, kama unataka kazi apply. Yang Hee akamleta Rockstar mbele ya Jiwoo, akamwambia huyu ni Rockstar. Lakini Jiwoo akasema huyu simkubali mimi. Kama kawaida yake, si unamjua tena Jiwoo ni mtu mgumu mgumu, hataki kuonekana yeye mlaini mlaini yani. Na akati jamaa anaenda kukataa, Rockstar ikabidi ajitambulishe pale pale, na Yang Hee akamshika mkono akamnyoosha juu akamwambia huyu ni mwimbaji na anaweza kufanya kazi hapa kwenye baa yako. Lakini Jiwoo baada ya kuona excitement ya Yang Hee hakuweza kuresist hata kidogo, ikabidi tu amkubalie. Muda huo huo bwana, akaja demu mwingine anaitwa Rose, akajitambulisha pale na moja kwa moja wakaenda kumpa interview, ambapo interview akakaa nyuma ya kaunta na kuanza kutengeneza tengeneza pale vinywaji bwana, na aliwaimpress mbaya kwa uwezo wake wa kurusharusha glasi nini. Na yule mwanamke akasema mimi ni master wa bartending, yani kutengeneza vinywaji vya kwenye kaunta pale nini. Lakini Jiwoo hakutaka kabisa mtu yeyote awe juu yake, akasema wewe tuliza domo lako, mimi ndiye master wa bartending, wewe unanifuatia. Alivyoonja ile kinywaji yake, akawa impressed na yeye, akamwambia umepata kazi. So Rose naye akawa amepata kazi tayari. Sasa baadaye wakajikusanya wote wanne kwenye bustani pale, wakawa wamekaa huku Rockstar akiwa anapiga mziki. Wakati jamaa anapiga mziki pale, wakawa wanaenjoy mziki. Kweli mziki ulikuwa ni mzuri vibaya mno. Na Jiwoo akamnongoneza Yang Hee kwamba aisee, mimi naimba vibaya ile noma, yani sijui kabisa kuimba. Na Rockstar baada ya kumaliza kuimba akaomba hela. Akamwambia Jiwoo, haya nipe hela ya performance. Unataka hela tena? Jiwoo akasema, ndio maana huyu mpuuzi rafiki yake na Yang Hee Hao wote ni maskini wa kutupwa. Jamaa akainuka bwana, na alivyoenda ndani akamwambia Yang Hee, naomba nifuate, na akaenda moja kwa moja mpaka kwenye counter na kuanza kutengeneza kinywaji. Na wakiwa pale, jamaa akaanza kumuuliza maswali serious. Akamwambia naomba unielezee mahusiano yako wewe na Kim Yong, yaani yule jamaa wanayeishi wote. Yang Hee akaanza kumwambia Kim Yong ni rafiki yangu sana, ni rafiki yangu mno, na mimi na Kim Yong hatuna mahusiano yoyote, ni rafiki yangu wa karibu sana, amenisaidia sana kwenye maisha yangu. Lakini Jiwoo akaanza kusema ni rafiki yangu kwa sababu ya wivu, yani unajua ile wivu umekushika, jamaa anamwambia ni rafiki yangu, unaona kama anakuzingua. Na Yang Hee akachukua vinywaji vyote na kuvipeleka kwa wale wako nje pale. Lakini baadaye Jiwoo akatengeneza mojito kwa ajili ya Yang Hee. Yang Hee akamuuliza kwa nini kila siku unanitengenezea mimi hii tu peke yangu? Jiwoo akamwambia hiki ndicho kinywaji changu pendwa, ndio maana nakutengenezea wewe na mimi. Jiwoo akawakusanya wafanyakazi wake wote na kukaa nao pale na kuanza kuwa serious. Akaanza kushare nao business plan yake na akasema ninataka tufungue mchana kwa sababu hii na hii na hii na ile, na lengo langu kubwa ili tuweze tu ku maximize profit wakati wote. Lakini pia akawaambia kwamba chumba cha juu ni chumba ninachoruhusiwa mimi peke yangu kuingia kwa sababu ni nyumbani kwangu na ninataka privacy ya nyumbani kwangu. Baadaye wakapop champagne pale nini, wakashangilia. Sasa akati wanaendelea kusherehekea pale bwana, Rockstar akawa zidisha kidogo. Baadaye akaenda kumkumbatia Yang Hee kiunoni, kitu kilichomfanya Jiwoo amind. Akamwambia oya, hebu mwachie huyo. Rockstar bila aibu akamfuata na yeye akaenda kumkumbatia chap. Lakini sasa muda mwingine Yiji akaja kumchukua Jiwoo na kwenda naye mpaka kwa marafiki zake. Bwana we, si akamtambulisha mbele za marafiki zake kwamba jamani, huyu ndiye atakayekuwa mume wangu, my future husband. Marafiki zake bwana wakaanza kusema hongera hongera, kwa sababu Jiwoo alikuwa na mshtuko, hakutegemea kile kitu kutokea pale, ikabidi tu akae kimya bwana. Baadaye akachomoka na kwenda kukaa zake nje bwana, lakini Yiji hakuelewa kabisa, kwa nini umetoka, umeniacha mimi na marafiki zangu. Na muda huo Yiji akamuuliza kwa nini umeniacha kule ndani na marafiki zangu? Jiwoo akamwambia oya, sikiliza, leo ni mara yako ya kwanza na ya mwisho kuniweka katika hali ile, sitaki kuonana na marafiki zako mimi. Na muda huo sasa Yiji akatumia kumwambia mshikaji kwamba hivi, kwa nini sasa wewe kila siku hutaki kuwa na mimi, hutaki kuwa karibu na mimi na unaweka distance? Na tangu kaka yangu afariki hutaki kabisa kabisa hata kuniangalia usoni. Kabla kaka yangu hajafariki ulikuwa unanipenda sana na unanijali. Kakalalamika lalamika pale, mwamba akakatoa mkono akasepa. Na jioni ile Jiwoo akaanza kukumbuka mambo ya zamani ambapo Yiji wakiwa wadogo kabisa kalimfuata na kumwambia tafadhali naomba uwe mpenzi wangu. Yaani kumbe kasichana haka kalikuwa kanamtaka sana jamaa tangia katoto kanamtaka kenyewe tu, na kakasema wewe ndiwe utakayekuwa mlinzi wangu maisha yangu yote. Lakini upande wa pili, ilipofika asubuhi sasa, Jiwoo akawa anajiandaa kwenda kwenye kumbukumbu ya kifo cha kaka yake na Yeji, yaani rafiki yake mpenzi. Na uzuri wake yeye na rafiki yake walikuwa na share hadi birthday, yani siku ya kuzaliwa, siku yao ya kuzaliwa ilikuwa ni moja. Yaani walikuwa ni marafiki haswa. Upande wa pili, Yeji anaonekana anataka kutoka nyumbani na mama yake anamkumbusha kwamba Yeji, leo ni siku ya kumbukumbu ya kaka yako. Yeji akasema, mama, mimi mambo yako ya ajabu ajabu siyataki, na mambo ya kuwakumbuka waliokufa wamekufa, mimi nataka tuwakumbuke walio hai, na tabia yako ovu ya kufikiria kwamba Jiwoo ndiye aliyemuua kaka yangu uiache, unamwonea mtoto wa watu, na imeshafika miaka 10 sasa hivi. Mama yake akaanza kuongea pale, ile mama anaendelea kuongea, Yeji akasepa. Upande wa pili, Jiwoo akawa amechukua maua na kwenda kuyaweka kwenye sehemu walipohifadhi majivu ya rafiki yake. Akati anaondoka sasa, jamaa ghafla akakutana sura kwa uso na mama yake Yeji. Jamaa aliogopa sana kwa sababu anajua kabisa huyu mkubwa alikuwa hampendi, lakini ikabidi tu awasalimie pale. Yule mama akamwangalia na kumwonyeshea kwamba ni kweli ana hasira na yeye na hampendi, na akamwambia kuanzia leo ninakuomba uwe mbali na mtoto wangu Yeji, na ni marufuku kukuona umekuja kwenye majivu ya mtoto wangu ambapo tumeyahifadhi hapa, sitaki kabisa kukuona. Maneno yale yalimgusa sana Jiwoo na hakujua cha kufanya, kabidi aondoke. Bi mkubwa pamoja na mumeo akaingia mle ndani nini, mama akaangalia yale maeneo ya mwanae na kulia pale. Jiwoo akiwa anaendesha gari yake, kumbukumbu zikawa zinamjia, machozi yanamdondoka. Anakumbuka ile siku ambayo kila mtu alikuwa analia, siku ya kifo cha rafiki yake mpendwa, na akakumbuka kabisa kwamba siku ya kifo cha rafiki yake, mama yake na rafiki yake, yani mama yake Yeji akamfuata na kumkumbatia. Alihisi kama mama anamkumbatia kwa mema, lakini mama akamwambia kwamba mwanangu yuko sehemu salama sasa, yuko mbele za Mungu, na kwa sababu wewe ndiye uliyemuua mwanangu, Mungu atakuadhibu maisha yako yote.
Na hizo kumbukumbu zimekuwa zikimwingia sana jamaa, na hapo zikawa zimerudi kwa mara 800. Akati jamaa anaendelea kuhuzunika na kuendesha gari yake kurudi nyumbani, bwana, wingu likatanda, radi za maana, yani kama mvua kubwa sana ilikuwa inataka kuanza kunyesha. Upande wa pili, Yang Hee akiwa ndani kwake na akifanya fanya kazi zake kwenye kompyuta, alipigiwa simu na Rockstar muda huo, na Rockstar alikuwa ameenda kumwomba msaada Yang Hee kwa sababu mvua ilikuwa imenyesha na imejaa ndani, vifaa vyake vyote vimelowana, ikawa ni huzuni pale. Lakini baadaye Yang Hee akagundua kwamba amechelewa kazini kwake, akaenda moja kwa moja mpaka kwenye baa kule kwa bosi wake Jiwoo, lakini Jiwoo hakuwepo nyumbani bwana, ikabidi atumie spare key na kuingia ndani. Akaingia mpaka chumbani kwa Jiwoo kwa ajili kulikuwa kuna matunda ambayo alitakiwa ayahifadhi yasije kaharibika, ingawa Jiwoo alikataza mtu kuingia kule juu. Lakini akiwa anaendelea kuyatengeneza yale matunda, akasikia mtu amegonga bwana, na hakuwa mtu mwingine, alikuwa ni Yeji. Yeji alipofika pale akamuulizia Jiwoo, lakini Yang Hee akamwambia Jiwoo hayupo. Yeji akasema unafanya nini nyumbani kwa Jiwoo wakati Jiwoo hayupo? Basi Yeji kwa hasira akampa ile keki akamwambia Jiwoo akija mwambie nimemletea keki yake na happy birthday. Sawa, akapokea akamwekea. Na baadaye Yang Hee akiwa anatoa takataka kwenye ngazi akakutana na Jiwoo akiwa anarudi. Jiwoo akamuuliza kwa nini uko mpaka sasa hivi kazini? Yang Hee akasema kwamba kwa sababu kesho ndio grand opening, tunafungua mgahawa wetu na baa yetu, imenibidi nifanye kazi kwa extra time ili angalau tufungue pakiwa kuna hali nzuri. Jiwoo akamwambia haya, kama umemaliza kila kitu usepe. Yang Hee kichwani mwake kaja kwamba huyu jamaa kwa nini, mbona yuko hivi eh? Hata nifanyeje, hajawahi ku appreciate hata kitu kimoja. Basi Jiwoo alipofika nyumbani akaenda moja kwa moja kwenda kuchukua kinywaji. Yang Hee sasa akaenda kuchukua keki na zawadi alizoleta Yeji na kumwambia zawadi zako hizi kutoka kwa Yeji, na kwa nini hukuniambia kwamba leo ni birthday yako? Na ungeniambia mimi ningepamba hapa nyumbani na ningekufanyia surprise kubwa sana. Lakini jamaa alikuwa hayuko interested hata kidogo, akamkata na kumwambia kwa nini bado upo hapa, unafanya nini sasa hivi? Binti akaenda kumwambia kwamba nipo hapa kwa ajili ya kumalizia kazi zote zilizobaki kwa sababu kesho tunafanya opening, wewe uelewi nini? Na akasema kwamba baada ya kunishukuru na kunilipa extra kwa ajili ya extra time, lakini wewe unanitukana na kunifokea, ninakuwish happy birthday lakini hata kusema asante huwezi. Jamaa akapiga mkono mezani akamwambia kwani wewe huoni kwamba niko kwenye mudi mbaya leo? Jamaa akachukua ile keki akaitupa huko. Yang Hee akaanza kutetemeka kwa wasiwasi na hofu ikamjaa. Jiwoo akamwambia ninaichukia sana birthday yangu sana. Yang Hee akamwambia vipi, mbona una act hivyo leo eh? Kimetokea nini? Jiwoo akabadilika sana na hasira ya surani kwake ikaongezeka vibaya. Akamwangalia Yang Hee usoni na kumwambia kwamba wewe unaonekana kama ni mwanamke ambaye unaweza kufanya kitu chochote tu ili upate pesa. Akamwambia wewe hata ukilipwa pesa ukae na mimi usiku wa leo unisaidie kuondoa mudi yangu, utafurahia kupata hiyo pesa. Yang Hee akasema haha, sasa it's over. Akamtia kibao cha usoni jamaa na akaamua kuongea yote ya moyoni mwake. Sasa akamwambia sijawahi kuona mwanaume cheap na asiyekuwa na shukrani kama wewe. Akamwambia unajiona una hela lakini mpuuzi tu. Akageuka na kusepa. Baada ya Yang Hee kuondoka, jamaa akaangalia pembeni akaona ile keki aliyoitupa, akaona karatasi, na alivyochukua kile karatasi kukisoma akaona kimesainiwa na Yeji. Jamaa kumbe akilini mwake alijua kwamba ile keki alikuwa amepewa na Yang Hee, sio Yeji. Na Yang Hee alivyoondoka akawa anatembea njiani huko hasira imemjaa, na akawa ameenda moja kwa moja mpaka kituo cha daladala bwana. Na alivyokaa pale ana hasira za kutosha, lakini bahati mbaya kumbe alikuwa amesahau begi lake kule baa, ikabidi arudi kwenda kulichukua. Na wakati anaenda sasa, mvua iliongezeka sana, akaokota mwamvuli na kujifunika. Wakati anarudi baa sasa kwenda kuchukua begi lake, akakutana na kapaka, kumbe na kenyewe kanajizuia mvua pale bwana. Akaokota lile boksi na kumchukua yule paka na kwenda naye. Alipoingia mle ndani akamkuta mwamba amelala, na alikuwa amelala pale pale kaunta na amelalia begi lake. Sasa binti ikabidi akaanza kunyata, akanyata mpaka kwa mshikaji kwenda kuchukua begi lake. Ila anachomoa begi lake taratibu, jamaa akamdaka mkono akamwambia kibao ulichonipiga kimeniuma sana. Yang Hee akamwambia siwezi kudharauliwa kiasi hiki na siwezi kuwa na rafiki kama wewe ambaye usiyethamini kitu chochote na mwenye dharau kama nini, na kwa taarifa yako sitorudi tena hapa ofisini kwako na hutokuja kuniona tena kwenye maisha yako. Na akaanza kuondoka. Ile anaondoka tu, Jiwoo akamkimbilia na kumshika mkono. Yang Hee akamwambia niache, niache, akaanza kupiga makelele. Akati anaongea vile, Jiwoo akamwambia tafadhali ninaomba unisamehe. Akamwambia nilikuwa nina hasira sana na nimefanya kosa kubwa sana kukukosea kiasi hicho. Wakati wanaendelea kuongea pale, Yang Hee alikuwa amefreeze sasa kwa sababu jamaa amemwomba msamaha na ameadmit makosa yake yote. Ile Yang Hee amesimama tu haongei chochote. Jiwoo Akamlalia Yang Hee begani. Je, unataka kujua ni nini kiliendelea? Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare filamu yetu.